Karibu tena. Leo niko maeneo ya gereza, nimefika Tanga. Sasa Tanga nikafika sehemu ambapo wanasema kuna ajali ilitokea, watu 17 wakawa wamepoteza maisha hapo hapo. Hapa na kijana mmoja, rafiki yangu, mambo vipi? Rafiki yangu, habari?
Eh?
Habari yako?
Unataka unitupe huku?
Hapana, sikutupi. Mimi nataka wewe unieleze tu nini ulichosikia. Mambo vipi? Kwa nini hii Fuso iko hapa?
Sasa hapa.
Tuongee tu mimi na wewe, kama kwa nini Fuso hii sasa hivi iko hapa?
Hiyo kwangu itakuwa ngumu na mtu kuonekana.
Tuongee tu kama tulivyoongea kwa ajili ya mimi tu, kumbukumbu zangu kama vile ulivyoongea. Sitochukua picha yako, si ndio? Tunaongea tu. Haya, kamera inaangalia kule. Okay.
Mimi sitaki kuonekana.
Ya, hautaonekana. Haya, naanza. Mambo vipi mshikaji?
Sasa safi.
Mbona hapa nakuta Fuso imekaa, kulikoni?
Ese juzi hapa tarehe 3 majira ya saa 4
Majira saa 4
kulikuwa kuna gari ambazo zinapeleka mizigo Arusha zimeongozana kama tatu.
ndio kama 3.
Ndio.
Ehe.
Ila kama ziko tatu, dereva wa lori amefanya makosa, walikuwa wameongozana watu wawili
Ina maana zilikuwa zimeongezana lori mbili zinatokea Arusha kuja hivi Dar es Salaam.
Arusha kuja hivi Dar es Salaam.
Na hiyo basi ya
Ilikuwa imebeba msiba kupeleka Arusha Moshi.
imebeba msiba kupeleka Moshi. Sasa ilikuwaje mpaka hao wote wakagongana hawa?
Hawa walikuwa, huyu dereva wa Fuso alikuwa ameongozana wawili.
Dereva wa Fuso
Walivyoongozana wawili, mwenzake akawa ameovertake lori.
wakawa na overtake lori
Ule mwenzake kamaliza, huyu hajamaliza. Alipokutana na nani hapo na Costa, unajua wameingiliana uso kwa uso.
uso kwa uso.
Ndio.
Kwa hiyo gari gani ilikuwa na spidi? Costa, Fuso ilikuwa na spidi kubwa sana. Na hii Costa ilikuwa inatoka huku.
Zote zilikuwa zina speed.
Okay, baada ya kishindo hicho ilikuwaje hapo?
Baada ya kishindo hicho hapo kulikuwa na, baada ya kishindo hicho watu wananchi kujumuika kuokoa raia.
Lakini pale kwa haraka haraka maiti ngapi mlikuwa mnazitoa kwenye gari?
Zilikuwa 17.
17. Hizo walikatika pale pale.
Walikatika hapo hapo.
Okay.
Humo kulipatikana wawili ambao wamefariki hapo.
Kwenye Fuso hiyo.
Na hapo ukawa umetoka jeruhi mmoja, majeruhi mmoja ambaye ni Konda. Fanya taratibu akapelekwa hospitali.
Okay, umemsikia jamaa anasema kilichotokea hapa. Kwa yeye anasema kwamba Fuso zilikuwa zinatokea huku Arusha kuja huku Tanga. Sasa Fuso ikawa zina overtake lori ambalo lilikuwepo.
Ndio.
Sasa Fuso ya kwanza ikaweza kupita, yule Fuso ya pili wakati anajaribu kupita ndo huku na Costa imeshafika.
Ishafika wakagongana, ndio maana zimegonga.
Okay. Sasa wewe unasemaje kwa madereva ambao wanakusikia? Unawaambiaje?
Madereva hao watakiwa waangalie roho za binadamu na wasiongeze mwendo mkali sana.
Okay, shukrani sana rafiki yangu.
Haina shida.
Jamaa amekataa nisichukue sura yake, lakini ameweza kutuambia kwamba eneo la lilipokuwa linatokea hapa gari zilikuwa zinakuja zinatokea huku, tunasema zinatokea Moshi au Arusha. Sasa wanaongozana mbele, kulikuwa na gari nyingine kubwa. Sasa gari ya kwanza Fuso ikaipiga overtake ile gari kubwa, na Fuso nyingine ilikuwa inamfuata ilipojaribu kutoka Hamadi huku upande mwingine, ndio ile Costa ambayo ilikubeba mwili wa marehemu na watu wengine wakafa. Basi kishindo kikubwa sana, ndio maana zaidi ya watu wengi wamepoteza. Asante sana.